Ya Vera mzee ni
Vera ni wengi, sijasema Vera mgani.
Oh, yeah. Nasema ni Vera ni yako.
Yeah, neighbor wangu anaitwa Vera.
Tumtafutie Vera wa Chuka, tuko na Vera wa Chuka na matako.
Kwa unajua Vera ngapi?
Ama unaweza sema huyu ni nini Millicent Omanga jo.
Eh.
Sasa Millicent Omanga ni nini?
Haiwezi fanya anything, haiwezi fanya anything.
Millicent Omanga iko exaggerated.
Eh?
Hiyo ni iko exaggerated.
Kwa hiyo yake
Hiyo ya yake inakaa AI.
Afadhali Millicent.
Introduce bila kutumia jina ya mtu.
AI.
Mnaongelea nini msitaje majina hapa?
Haiko necessary.
Okay, sawa.
Ah, mimi nasema Vera. Coming out of Marine Park ndani ya Chuka, next to Chuka University, Tharaka Nithi County, ndani ya nyumba tuko na the one and only Greg Critic mwenyewe. That's it.
That's it.
Tuko na Daisy na Daisy, that's it. Tuko na Nyoro ndani ya nyumba.
That's it.
That's it, that's it. Tuko na DJ Kenny Kenya, that's it.
That's it.
Vile inafaa. Tuko na MC Bahati. That's it.
Yes, that's it.
Goma, goma. Ladies and gentlemen, this week tunaongea kuhusu character development. Kuna kitu ama mtu ashai kufanyia kitu character yako ikadevelop. Eh? That's what we're talking about. Kama ni mzazi, kama ni shule, kama ni job yenye ulikuwa unafanya, ama ni client, kama ni mabest, tunaongelelea character development. Mi kuna vita yenye nilipigwa na mzazi na mpaka wa leo sijawahi sahau. Sasa what happened here ilikuwa hivi. Nilienda kwa room ya mawe, nikapata 500 clean iko hapo juu ya dresser. Dresser ni nini? Kale kameza kana kuanga kando ya nini kitanda, sawa? Greg.
Uko how old kwanza?
Saa
Saizi nilikuwa kitu kaa I think 7 or 8.
Yeah?
7 or 8.
Yes.
Yeah.
18th century.
Kumbe wewe aliwahi kuwa mtoto.
Awezi akiwa mtu mzima.
Kwani nilishuka kama Mungu, nilishuka kama Yesu. Mimi na hiyo 500 nani? Kwa mfuko.
Ilikuwa inakaa hiyo time.
500 noti hizi ilikuwa like green.
Ah, like ilikuwa na item gani imechorwa?
Ilikuwa na green green hivi, I think ilikuwa na Moi.
Sasa hivi ndo green.
Jo Mkenya.
Ah ah,
Ilikuwa na Jomo Kenyatta. Hapana, hiyo 500 haijaibadilika.
time yenu ilikuwa coin.
Ah.
Ilikuwa coin. Buda hii podcast sioni kama utaendelea zaidi.
Haya, story yako.
So, sasa 500 mimi nimechukua. Alafu nilikuwa nimebaiwa wallet. Sasa nikaiweka kwa wallet. Mzee ametafuta 500, ametafuta 500. Asemi. Haya, amenipeleka out. Tukaenda for hizi ma gigs tu za watoto. Sasa mimi nikitembea, sinakumbuka niko na 500 kwa wallet. Naenda nikijishika.
Aga.
Najishika haga na hiyo 500 isipotee. Sasa niko nayo. Madhe akanotice huyu jamaa vile anatembea tembea akijishika haga, huyu jamaa kuna kitu. Akatuma uncle yangu. Uncle yangu akani pickpocket. Shwa. Nini ndani? 500. Kaonesha madhe. Ndio ile punch ulikuwa unatafuta, si ndio hii hapa. Wakanyamazia hiyo story na tukapiga sherehe vizuri. Sasa mimi at some point nikanotice nimeenda kushika haga.
Najispenki.
Sikujispank. Ah, nini mbona unataka ikuwe sexual? Nikapata wallet haiko. Nikasema hiyo mbaya mbaya imeenda. Kumbe ni hao wako nayo. Sherehe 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 sherehe. Monday. Hiyo that was on a Sunday. Nikiibiwa wallet na uncle. Monday mimi wapi shule? Nikiwa chuo nikasikia hiyo being Dennis Mugo, unaitwa kwa ofisi ya headmaster. Ah, sijaitwa. Sijaitwa ever. Nikasema twende. Ingia kwa ofisi napata wallet. Wallet yangu na 500. Hii side uncle. Hii side madhi. Hapa katikati headmaster principal. Tuambie, how did you come about this money? Madhi anatetemeka hivi. Hivi. Akasema, hata sikuongea. Kibare kwanza huo yaka. Samurai X. Pa! Huyu mwingine anko naye kwani amechelewa? Yeye ashaingia na teke. Prince akaniambia, kijana, panda meza. Hivi. Napigwa na wote. Kila mtu ako na kiboko yake.
Nilitandikwa. Kutoka hiyo siku sijaiba. Character development. Hizo ndo story tunapiga. Hizo ndo story tunapiga leo. Wewe ni character gani wewe ushaipitia?
Kuiba.
Character development gani mzazi alikutandika? Eh? Ingia hapo kwa comments, let us know. Craig, kama kawaida the critic. Tunaanza na wewe. Hapana, tunaanza na Daisy. Daisy uko hapa last week.
Eh, tulikuwa tumemiss sauti yake hata.
Eh, tumemiss sauti ya Daisy.
Aww.
Yeah?
Yeah.
Hebu tupigie story yako ya character development. Side ya wazazi, ya shule.
Hata hatujakumiss.
Hata hatujakumiss vile.
Wa.
Ah, tupigie story mama.
Hata mimi sijawamiss.
Ehe, tupigie story.
Swali ni moja kwanza before nipige story.
Eh.
Umesema hujaiba. Hadi kuiba unajua kuna vitu mingi za kuiba.
Hai.
Hujaibia hata rafiki yako?
Dem.
Dem. Z. Ha? Z.
Ah,
Hmm? Z. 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 Sijaiba. Hiyo ndo si ndio maana tunaongea kuhusu character development.
Mbona hii story inaanza na background?
Unajua mwalimu akiuliza swali.
Eh? Wewe ni kama unatupea disclaimer kwanza.
Wewe tupigie story yako. Juu inakaa ni kama ushaibia mtu.
Ah, niko na swali.
Eh.
Ama hiyo slap ya mwalimu ndio?
Yo. Ilifurisha masikio. Eh, sioni ukiendelea na hii podcast. Sioni ukisurvive.
Ah.
Hebu tupigie story yako.
Wacha tucheke usituharakishe bwana.
Sasa mnacheka on my behest.
Masikio si ni yako. Si ya nani.
Hebu fanya hivi.
Masikio huyu jamaa ingekuwa dao, ingekuwa dao.
Hatutaki fan, hatutaki fan, hatutaki fan.
You guys are not funny.
Yeah.
Daisy, character development. Nani alikupatia moja mpaka wale unakumbuka?
Hey, yangu mko na service.
Serviette ziko, huwezi kosa. Kiara tuletee serviette. Ehe. Nichukulia vape yangu sasa. Vile niko starehe hapa. Ah. Ehe.
Aha. Hapo kwa character development. I bet at least nimekuwa saved ijani hit.
Aki usilie. Aya, tuambie mama.
Ijani hit through wazazi.
Mhm.
Maana hapa kwa adulting.
Ehe.
Hey, wazazi zilikuja left, right, center, middle. Kila mahali.
Tupigie story baby. What happened?
Usha invest.
Mhm.
Hmm?
Mhm.
Na ukaona umekafunga.
Mhm. Ukaekelea pesa.
Eh? Hata tu na pesa at least umangi kama efforts.
Ehe, okay, yenyewe kweli. Mm.
Unaweza ekelea do na isikuume kipotea.
Eh.
Efforts, time.
Effort, time. Mm.
Hapo ndio unajuanga yenyewe ulipigwa character development. Maana siku hizi nakuanga very serious.
What happened baby? Tuambie. Ah.
Sasa nilikuwa gwiji kwenye sinema.
Mhm.
Ah, hizi hakuna kamera sikuwa nayo.
Mm.
Fumba kufumbua
0-50.
hadi wa leo.
Yeah.
Lia.
But
Nani alikuibia? Nani alikufanyia kitendo?
hizi vitu za roho achana nazo.
Nilikuwa na mchumba wangu aliniibia hadi mpaka kamera. Hey, hey. Ati
Hapa nilipo nipo kitanda.
Lakini mwisho wa siku you learn.
hapana, Daisy, lazima hii story you will start from the beginning. From the beginning.
Beningi.
Aya, umeinvest time, effort, ukaget camera equipment, nini nini nini, lights.
Kila kitu umemake a name.
Ushaunda mpaka brand, eh?
Yes.
Alafu kukaendaje?
Gigs zinakuja tu hata zinakutafuta, uzitafuti.
Eh. Then
But sasa the greed of life.
so huyu jamaa akafanya nini?
Aliona mazee mnaingiza do. Ojoa, I don't know, but men, some men.
Oh, very good.
Thank you.
Very good.
Eh.
Hapa tungekuvamia hapa.
Ah, bado ungezima kamera.
Mechi.
Nirudi nilikuwa reformed.
Eh, bana. Eh, bana, uanze upya.
Some greedy men.
Some greedy men. You find the moment you find a hardworking, sisemi mimi ni hardworking, lakini mimi napenda ku make my own. They tend to relax.
But then, no, actually, that is a topic we need to talk about. When men find a hardworking woman, They tend to relax.
They relax.
No?
Yes.
Mhm.
Yes, ni ukweli. Ni ukweli, ni ukweli.
So unapata you on your side una make dough, una make gigs, una make unapata kutafuta hizo gigs, kupata kila kitu ndio upate. But this guy now ako like, ah, we've got the money.
Yeye anataka kuanza kuspend
So, msee nimenunua gari.
na pesa yako na jasho yako. Oh.
Haitamaliza wiki moja.
Oh.
Ona pale Ruiru. Pigia
Oh, eh.
Kwa Cairo.
pale Devik.
Ai, Kairo, Roiro.
Ngongolo.
Mbulo.
Eh.
Sasa naishi Keumbulo.
Ah.
Ah, game over.
Usiniambie ni Mnaija.
Game over.
Azi.
Alikuwa mnaija, huyo jamaa alikuwa mnaija.
Eh.
Ni Mkenya tu.
Kamau, Kamau.
Wakutoka tu kwa kina sizi mtaja lakini amevaa tu shati ya losers.
Usini point.
So,
Wow.
Manchester.
Please, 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 please.
Amesema kwa kina.
Manchester.
Kwa kina Manchester.
Nani anavaa jezi na hii side?
Ehe.
Na hii side.
Si ni England. Wewe ni mu England ama?
Oh, alikuwa mzungu.
Eh, unaona?
Wacha. Alikuwa mzungu.
Eh.
Sasa imagine getting a car like this week.
Mhm.
Next week, naona hiyo junction ya Ruiru hapo ya Devik from town ukiingilia exit 11 ndio ingia
Mhm.
Eh, David, tunaiona.
Ruiru ndani. Hapo Devik. Hey, manze napigiwa simu naambiwa gari yako imepeperuka.
Leka mafuta ya ndege.
Funny enough, hapo next kwenye ilianguka ndio chopa za Devik kukua.
You see?
Makosa.
Of course.
Ni kama ili feel we relate.
So jamaa akarolisha moti yako.
Msee ana license.
Mhm.
Alafu sasa now what hurts the most is makarao kukuja akasema ni mimi nilikuwa naendesha gari.
Mhm. Eh.
Si at least wewe ulikuwa na DL.
Hata kama nilikuwa na DL, mimi mwanamke nimefanya.
Makosa si yako. Surely.
Kitu nilifanya ni kupeana roho ambaye ningepiga tu nayo damu vizuri.
Si ndio ubaya kudate watu wa Manchester. That is, tafuta watu wa Arsenal, please, please, please. Sasa kamera zilipotelea wapi sijaelewa.
Zilifly na gari.
Zilifly na zilikuwa kwa gari.
Gari ilipoanguka, Wakenya ni akina nani?
Grab and hold.
Kitu niliachiwa hapo ndani ilikuwa cans.
Nini hiyo?
Cans.
Kan ya pombe. Eh.
Ndio nilituliza nayo roho.
Ulitubia.
Ndio nilituliza nayo roho.
Oh, character development. What did you learn from that?
From that day, I think
Stop dating Manchester men, one.
number one. Number two,
Hey, hey.
kitu ilinifunza tu in life.
Kuna shida. Ngoja, kuna shida nini?
Kuna chupa empty.
Sasa ya.
Kwani mbona umekasirika?
Ngumu vizuri.
Ya bia.
Hapana, nataka tu kukaa nayo hapa.
Inaweza kusaidia baadaye.
Nisaidie na
So, kitu ilinifunza ni I think kuna kitu wazazi walikuwa wanashinda wanatuambia. You learn in life. Kuna kitu mzazi hakukufunza kabisa, but alikuwa anakupea hints of life. Hapo ndio nilijifunza in this life, kwanza kwa wanawake manzi. Let us tufikile point yenye make your own. It's sweet. But the lesson I learned is manzi tuache kutrust yana huko nje.
Ati tuache kutrustiana. Sasa hiyo eh? Hiyo ndo message unapatia dunia.
Mimi niko na swali.
Eh.
Okay, kuna mahali nimepotea. Ngoja nikuulize tu. Kuna story accident, si ndivyo? Alipata accident hana license.
Yeah.
Gari ulipeana ama ilikuwa wote ndani?
Mimi sikuwa.
So ulipigiwa simu.
Mimi nilipigiwa simu.
Eh.
Actually kwenye ilianguka na place nilikuwa naishi was like a 10 minute walk.
Mm. Aya, so makosa ni yako kupeana gari, license ama character inakujia wapi?
No. Character sasa hapa ile character niligongwa.
Mm. Mm. Makosa ya mwanaume hapo ni gani?
Sikuwa nataka kusema.
Mwanaume alikosea wapi kwanza? Ama character ni kwa okay, ama ni investment character ama ni character inakuja kwa mwanaume.
Mwishowe nilikuja kujua nakuja kwa mwanaume. Where I came to learn hizi kamera zikuibwa.
Sasa hiyo unafaa kutuambia.
Ati
No, you omitted the
Sasa unaona? Sasa
sasa hapo
main message.
unaona tunaekelea wanaume.
ndo story,
Eh?
Sasa kutuambia venye kumeenda.
hapo ndo story iko.
Umeepa the main message, why?
Yes.
It was ilifanywa stage management.
Niulize.
Where nikienda police station juu ya gari sasa, already ilikuwa imedamage maua ya msee hapo, au tupanda maua kwa barabara na nini. So niende nilipia damage gari kwa ndani, so mwishowe mimi ndiye nitalipia kila kitu. Kwenda police station, venye karao naongea niko like ni kama alikuwa ground. Ni kama alikuwa ametegea tu accident itendeke.
Alikuwa ya witness.
Yeah. Umeona gari imeroll na kuna mtu ameumia kwa hiyo gari.
Hii ni conspiracy. This is conspiracy.
It happens. Gari inaweza roll na mtu asiumie.
Lakini hiyo gari, I'll show you the picture. Hiyo gari, trust me, ungetoka hapo na either a broken limb or sort.
Kiara, utafute hiyo picha, hata hiyo picha lazima tuweke hata audience waone.
I'll show you.
So we learn not to trust men.
Not men. Anybody.
So you don't trust us kwa hii podcast.
So trusting mtu
Hata director.
Amekalia picha bila kuambia.
No, as in me, I'm actually asking a literal question.
No, If I say don't trust anybody, is just be wise.
Okay.
Yeah.
Okay. Make your decision.
In short, when you're making your own investments in life, make them as you.
Ni zako, si zetu.
Ni zako, Si zetu.
Hivyo ndo wanawake wote wanaongeanga, si ati nini. Hapana, si wanawake wanasemanga yako ni yetu, yangu yangu.
Yeah.
Sasa nimeambia hata nyinyi make your own investment. Sijasema wanawake.
Sawa sawa. Character development ndio mambo tunaongelelea leo. DJ Kenny Kenya. Eh? Character development. Character development. Either wazazi, mabeste, kazi, shule. Tupatie story yako. Ni wapi ulipatiwa character development?
Mimi nilikuwa na dem.
Ongeza sauti tafadhali.
Dem.
Ulikuwa na dem.
Kumbe wenye wanabisha si mimi peke yangu.
Unagongewa. Unagongewa. Kuliendaje? Brave, ulifind out aje hii story?
Story ni yake, tungojea.
Kwani mbona unaangalia ba?
Si ni kweli bana? Kwani mimi ndio dem?
Ah, zi.
Bahati kuongea.
Ah, zi.
Bahati kuongea.
Bali pata
Alipata ujumbe mbele yako.
Nini wewe, usipige. Kwani tulikuwa na yeye kwa hiyo nini yake?
Ah, zi. Wewe ulipata nini kwa dem yako?
Ah, wewe achana mimi.
Hapana, piga hii story, piga.
Wewe piga tu story.
Hii story naona ni combination. Hii story naona ni combination.
Yangu tofauti, yake ni tofauti, hatukuwa na yeye.
Udem alikuwa na gongo, Baando alipata message wa kwanza.
Ah, bako na story kama yangu pia.
Si mtu hebu tuambie.
Mimi nilikuwa mahali nilikuwa naenda job. Nilikuwa na dem hiyo pande ya job.
Ngoja ngoja. Hii time umeanza ku DJ ama ni job nyingine? Hii job ongeza sauti tu.
Sasa mahali nilikuwa naishi na mahali naenda job ni mbali.
Greg
So nilikuwa naingia hapo weekend pekee. So mi nakuwa na demu yangu. Kumbe mi ni wa weekend, kuna wa weekdays. Ule wa week wa
Ngoja ngoja. Hebu hizo tissue. Hebu hizo tissue.
Ah, ilikuwa serious.
Fikishia huko.
Haikuwa serious. Yeye ni mwanaume, usha move on.
Ah, nilikuwa
Wacha tu zikae hapa standby. Mi hata nataka kujua Bahan anaingilia wapi kwa hii story.
Azi. Hiyo ni story.
Sasa mimi nilikuwa weekend, kuna wa weekdays.
Yangu tofauti kidogo.
Tukionekana na yeye weekend, wa weekdays anaambiwa mi ni beshte yake.
Hey, wewe ni kuzo.
Eh, mi ni kuzo.
Besti besti besti.
Sasa wa weekend na yeye akituona wa weekday akituona weekend pia anaambiwa sisi ni mabe.
Mabesti.
Bro.
Na sasa oh, hey. Unagongewa na mtu mmoja mwingine ama kuna team?
Sasa sijui kama tuligongea, sijui nilimgongea ama alimgongea.
Huko unajua nani ndio main
Sikuwa najua nani mwenye
Sauti.
Mwenye shughuli, mwenye kiazara.
So hujui kaa ni wewe unagongea mtu mwingine.
Sikujua, hapo nilitoka kama sijui.
Wala.
Ah, wallahi sikujua hiyo.
Hii ilikuwa how long ago?
Ilikuwa kitambo nikianza anza kitu ma 2019.
Sauti sauti.
2019 hapo.
2019.
Kitambo, eh. 20, ah, si 19, 18 hapo.
So what did you learn? Ilikufunza nini?
Vile Daisy amesema tu.
Trust nobody.
Trust mtu bana.
Trust yourself.
Life is short bana. Ukitrust watu.
Sasa na sasa mtu ana watch podcast hapo nje. Eh? Mtu ana watch podcast hapo nje na ana watch na mtu wake. Sasa unawaambia nini? Ongeza sauti. Message to the couples out there.
Inaweza kuwa unaongea. Ama unaongea na mtu wako na
Ngoja, by the way, tunaenda kwa bahari.
Sasa mimi mnakuja kwangu kwa nini bro? Mimi
Utaanzia story yako.
Hapana, hii story
Kuna hiyo story.
Continuation.
imetajwa kwa hii story.
Huyu rafiki yangu namjua.
Wewe kulienda aje?
siniambie ni story gani unataka.
Ile ya kiatu.
Yangu okay. Yangu si funny
Hapana, as
si funny hata msicheke. Yake ni venye zina relate, zinakaribia, Waswahili wanasema zinaoana.
zaoana.
Hizo story zetu ni kama zinaoana.
Kwa hivyo hata uligongewa.
Si shout. Sasa si mimi nilikuwa na mtu fulani kaka, siku moja nikaamua kufanya surprise visit.
Makosa.
The surprise becomes the surprise.
Surprise.
Kama
Siko hapa chini.
Akapata parking.
huko makao yangu, weka hapo. Kuna masaa ya kulia.
Ngoja.
Masaa ya kulia hata I think kila mtu anapewa sababu tumsaidie.
Akapata munyama parking. Unadhani ni GLE?
Bro,
Pole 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 pole.
kunanyesha.
Pole pole. Kunanyesha na umeenda surprise visit.
Kwanza jua. Kwanza umeshika hapo kunanyesha. Wachana na hapo, rudi nyuma kidogo.
Tuende kabisa.
Hiyo kunyesha weka hapo kwa parking. Rudi nyuma kidogo. Kama 3 days before nilikuwa nimefanyishwa shopping ndugu yangu.
Shopping ya nyumba, ya groceries nini nini nini.
Mimi, yes. Ya huyo dem. Piga shopping bab kubwa mimi.
Zote.
Hiyo time nilikuwa nimeemployiwa kwa shop fulani. Hata mwenye shop namwambia sina hii, sina hii, wacha leo ni pack pack, wewe tutakatana pale kwa
Mwishoni pale.
tutaongea kwa mshahara.
Kwa mshahara, yes.
Tukafanya maneno, mimi nikapack kitu babu kubwa kama ni unga, sukari, nini. So hata hiyo siku nikienda, yeah.
Blue Band na Prestige zote unanunua.
Fast forward sasa turudi mahali tulikuwa.
Kwa wale pa parking kwa mvua.
So hata nikienda hata kukinyesha, unajua bro, maziwa iko.
Maziwa iko.
Kama ni nini iko, nitapatana na mashughuli. Si eti ai.
Ai. Shopping na.
Shopping nilifanya. Sasa nikaenda. Fungua gate, nikaingia. Fika kwa nyumba. Unajua nyumba hizi ma hostel za campus kwa watu wenye wanaishi nje, unapatanga most of the time mtu anaweza kuwa kwa nyumba na ameweka kifuli. Yes. Lakini sasa before hata nifike hapo kwa
Kwa kuingiza hivi kwa padlock.
fanya hii kitu. Fanya hii kitu kwa padlock. Hapa naangalia naona kuna viatu. Hii kiatu si size yangu. Ushaona kiatu hata wewe unajishuku unaona ama nakuanga na kiatu kama hii.
Guy.
Kiatu serious, unaonanga walimu wa TP ile viatu wanavaanga ile fulani ya kupigwa kiwi kwa hapo kwa mlango. Na hii kiatu funny enough si hata ya black.
Ask my shoe.
Hii kiatu ni ya brown.
Uliza kiatu.
Pakiwa hapo kando yake hizo Crocs nilikuwa nazijua za huyo dem. Uza hivi kifuli.
Kivuli iko.
Unajua sikuwa nimesema na kama.
So hakuna vile angekuwa amepeana keja.
Okay, sijui. Unajua mpaka hiyo masaa mimi sijui kama amepeana keja ama ameenda aje.
Unajua sasa.
Hapo ni mtu mwenye mimi najua ana hizo matabia, ni mtu ai, ni mimi pekee.
Ai.
Mtu ya kanisa.
Mtu wa chairman wa CU.
Hapana, huyo alikuwa wa Catholic.
Haya, YCS.
Ah!
Yeah, YCS.
YCS.
Kwa tunapatana S504 kila Sunday.
Game over.
Asubuhi saa 1 baridi shadidi. Kama ushaisomea S504, kuna baridi inapiganga asubuhi. That's another story. Namshikia huyu mtu kiti mahali nitakaa kando hivi. Hiyo time hata tulikuwa wakwaya sisi wote.
Sasa ndo huyo mkono umeshika padlock.
Padlock.
Sauti.
Kaka, kuna kitu si sasa nimeguza nikasikia ukiguza padlock of course kuna hao kasauti kana
Kaka.
kidogo nikaona lights zimewashwa. Unajua kuna kakati.
Lights zikawashwa.
Kuona kivuli.
Hata sioni mtu, unajua kuna curtain. Naona tu light imewashwa.
Jeshi, yeye anaona kio ndani.
Eh, dirisha ziko huko, naona curtain ya dirisha ikitingika tingika hivi. Nangojea nione mtu akichungulia, sioni mtu. Naona mtu. Huyo dem alifanya hivi.
Akakuona.
Karudi. Karudi ndani. Kaona light zimezimwa.
Akazima.
Si ndio? Sasa nikakuwa confident, ah, ameshaniona.
Eh, anakuja kufungua.
Maybe anataka kudress up akuja afanye nini?
Eh, kufungulie.
Kama ningekuwa nangoja, ningekuwa nangoja mpaka leo. Nilikaa hapo nikapiga hata viatu picha. Nilikuwa mtu wa media.
Kuna evidence.
Nilikuwa mtu wa media, nikapiga viatu picha nini nini. Fika kejani, kaanza kutuma sasa na makasiriko.
Na kunanyesha?
Si ndio?
Umenyeshewa saa hii.
Ai, si kunanyesha mzee.
Eh, haki pole.
Tuma nikikasirika sana. Hey, who is there? Why are you not opening? Nini, nini, this shoes looks like you have ambabas. Nini. Niliteta hapo kwa WhatsApp. Naona tu mablue tick. Cha cha. Cha cha. Cha. Bado zikaisha nikaweka zingine. Nikasema ama ni post.
Who knows the owner of these shoes?
Niliteseka, bro. It was the longest night of my life.
Why?
It was one of the longest nights of my life and as Daisy has said, unaona ukipeana I think mine inaweza kuwa different, isemeaje? Usiishi sana kudhani kenye wale wengine wanafikiria kukuhusu ama venye unafikiria kuwahusu ndio wanafikiria kukuhusu. Always bakisha kidogo
yako.
Pande yako, au sio?
Ah, nice one, nice one, nice one, nice one, nice one, nice one, nice one.
Siku ingine usilete mushene.
Ah, tulijipata pamoja.
Uliza kiatu. Nyoro. Nyoro.
Yeah.
Character development.
So yangu
Mrudishie hiyo serviette hapa. Pia ni kama he will need it.
Ah,
3 minutes.
3 minutes.
Nauliza.
3 minutes.
Yangu niko na story refu sasa.
Piga, piga, piga. We got time, we got time. Twende kazi.
So, tumepiga stories zinafanana about, ni kama zenu za about kutrust
A relationship.
The opposite nini? The opposite gender.
The opposite gender.
Huyo, huyo, ndio hivyo. So yangu ilikuwa ni about
Ngoja. Pause. Hey. Hey. Mabinti ina mabazu. Leo ni ngori. We're going to take a short DJ break, but when we come back, Afro Cinema continues shortly.
DJ mgani bwana?
That's it. That's it. That's it.